Dora, usilie, ngoja twende hospitali.
Naumia. Konki, leo umenifurahisha. Kumbe unanipenda.
Dora, mimi sijapenda. Ina maana haumwi?
Mimi ngopo na kujaribu, hakuna hata cha mguu.
Usipende kunijaribu, nitakuja kufa na pressure. Nakupenda sana.
Nishajua kama unanipenda. Sitofanya tena. Nimegundua unaweza kujali mwanamke, sio kama wanaume wengine. Kwa hiyo umekasirika?
Hapana.
Basi nakuona unapokuja mkuku mkuku. Konki. Ila asante kwa kunijali. Kama unanipenda kiasi hiki, naomba ujaribu kukaa mbali na Liso. Mimi nitakupenda zaidi unavyonipenda mimi.
Lazizi, nitakaa mbali na Liso. Lakini hichi ulichokifanya usirudie tena.
Shida yako?
Dora, najua nimekosea sana na nimekufanyia mengi mabaya. Lakini naomba nisamehe tuendelee na maisha ya mbele.
Kivipi ni sawa?
Mimi ni binadamu na tayari makosa yangu nishajua.
Wewe nilivyokuja kwenu ukanifukuza kama umbwa, ulijisikiaje?
Dora, sikukufukuza kwa makusudi, lakini kumbuka yote hayo uliyasababisha mwenyewe.
Sawa Liso, nimekusikia na nimekuelewa. Ila kwangu unataka urafiki au unamtaka Konki?
Dora, sio kama na shida na Konki. Kwani Konki sijui alipo, si ningemfuata mwenyewe. Ndio maana nikakusimamisha wewe.
Kama nilivyokuambia nyumbani, mimi na wewe urafiki umeisha. Sawa?
Dora, hebu jaribu kunielewa. Binadamu tunakosea na tunasamehewa. Kwa nini wewe hutaki kunisamehe? Kama umeshindwa kunisamehe kama rafiki yako, naomba kaongee na kakako mnifanye mdada wa kazi mle ndani. Kwa sasa maisha yangu ni magumu, dunia imenielemea.
Leo unapitia maisha magumu na uwe mfanyakazi mle ndani. Hivi mtu akuajiri wewe ni nani? Asiyekujua. Yaani mimi nikuweke mle ndani wewe, si utamaliza kila kitu? Huo urafiki, hiyo kazi kwangu mimi ni ndoto. Na isitoshe wewe ni adui mkubwa kwangu. Kwa hiyo kukupatia kazi mimi, hilo sahau. Tena usahau kabisa. Si kwamba unasema unategemea wanaume. Wanaume umewakosa wa kukupa vichips chips.
Ene.
Afu Liso, nikushauri kitu. Japokuwa ulisema wewe ni mkubwa kwangu. Kwa mfano umeenda kuomba kazi kwa mavazi hayo uliovaa. Hivi unaweza kupewa kazi? Hata mwenyewe siwezi nikakupa kazi kwa sababu hujastiri mwili wako. Kwa hiyo nikuombe, ukienda sehemu yote kuomba kazi, jaribu kustiri huo mwili wako.
Dora, najua huwezi kunisaidia na roho yako haiko tayari. Usisingizie mavazi. Hata kama maskini akienda kuomba kazi, anakuwa hana mavazi mazuri.
Ni ushauri tu kama mdogo wako. Naomba unisamehe kama nimekukosea kwa hilo. Na pia pole kwa kumpoteza dada yako. Endelea kumtafuta, utampata.
Mdogo wangu, nini kinachoendelea?
Ina maana uelewi kitu kinachoendelea humu ndani? Mke wako ndo akunifanyia hivi? Au nalivyozagaza nguo zangu?
Sue ndo kafanya kitu hiki?
Kweli kaka, mimi naambiwa nanuka. Kaka, mimi naambiwa sijui kufua. Alafu bado tu huyo mtu namng'ang'ania humu ndani.
Ujue bado sijaelewa sababu na chanzo ni nini.
Embu ona kaka, kaamua kunizalilisha hadi nguo za ndani kaeka hapa nje mbele ya kakaangu. Hivi kaka, hii ni haki kweli?
Pole na kazi rafiki yangu.
Asante.
Inaonekana umechoka eh? Hapa juisi nilikuwa nimenunua kwa ajili ya kutumia mimi. Ngoja nikuachie tu, sawa rafiki yangu? Kwa ajili ya kupoza mwili wako. Maana ni ya baridi kweli.
Nashukuru unanionea huruma. Asante. Ila nilikwambia uniletee zawadi za dola, sio za kwangu.
Konki, hii ni kwa ajili yako. Na kama unahitaji ya dola, nitakuletea hata siku nyingine.
Lakini umejaribu kuongea naye?
Sababu kubwa ananiambia mimi sijui kufua, ninanuka. Kweli kaka, tumeishi mimi na wewe miaka mingapi na hujawahi kuniambia kitu kama hicho? Leo hii mtu tuliokutana siku mbili tatu ananiambia mimi sijui kufua. Mara mia ungeniambia wewe, sio huyo.
Kwani mara ya mwisho wewe kufua ni lini? Yawezekana huenda zimechafuka.
Hii kaka, wewe mwenyewe ndo wale wale. Baada ya mkanye mke wako asifanye kitu kama hiki, ndio kwanza unamtetea.
Mdogo wangu, yawezekana Sue ameshindwa kukwambia tu ukweli kulingana na namna ambavyo mnavyoishi. Lakini nguo siku zote ikimeza muda mrefu haijafuliwa wala haijaguswa wala haijavaliwa, huwa inatoa harufu ya uvundo, lakini sio kunuka.
Kwani sifuagi na wewe au ndo wale wale?
Kwa hapa naweza kusema kwamba amekosea. Lakini yeye yuko wapi kwani?
Kaenda huko kwenye kazi yake ya vikoba. Na leo sidhani kama kaenda kwenye vikoba, maki alivyopendeza na kaenda kwenye vigodoro yule.
Unanikosea mdogo wangu. Usipende kumuita Sue kwamba ni mke wangu. Si yote atakayekwambia nakupenda kwamba nakupenda na namaanisha. Kuna wengine nakupenda ili wakamilishe shida zao. Kwa hiyo Sue sio mke wangu. Mimi najisikia vibaya pale unaponiambia kwamba Sue ni mke wangu. Kwa hili amekosea. Ngoja arudi tumuulize kwa nini amefanya hivi.
Hapa cha kufanya akija mfongoshie vinguo vyake aondoke.
Basi sawa.
Mambo ndo hayo, aondoke humu ndani.
Mdogo wangu. Vipi, umekula?
Bado sijala, kwani mke wako kashapika chakula? Na ndio maana humu ndani tunamwaga vidonda vya tumbo. Sababu chakula kinachelewa kuiva.
Nikupe pesa ukanunue chips.
Sitaki hizo chips zako.
Fanya maandalizi basi ya kupika.
Sipiki.
Lisu, zamu ya Dola unaweza kunywa wewe. Mimi siwezi kutumia kitu bila kuanza Dola kutumia.
Hii ni kwa ajili yako. Hata hivyo sikuwa nataka kutumia mimi. Nimeona nikuachie kwa ajili ya hali yako mbaya hapo.
Jaribu kunielewa Lisu, hii ni ishara ya mapenzi. Si ushawahi kuniambia unanipenda?
Konki, hiyo ni kwa ajili yako. Kumbuka unafanya kazi juani. Konki, mi nimeshiba, kwa nini unanilazimisha? Hiyo ni kwa ajili yako. Yaani wazazi waliokuzaa kikweli wana hasara. Yaani mtu anakupatia zawadi anakuonea huruma na hali yako mbaya, juisi unamwaga.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we?
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.
Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Dola, siku ile ilimtaja dada yangu. Unafahamu nini kuhusu yeye?
Kweli niliongea. Kwani kuna ubaya kuongea chochote?
Dada yangu kapotea na wewe ndio unayemzungumzia. Ina maana unafahamu hapa alipo?
Mimi mwenyewe nimezisikia. Nilikuwa napita pita na mishe zangu mtaani. Nikasikia kama dada yako kapotea.
Ulisikia anazungumziwa. Unaweza kunipeleka hiyo sehemu?
Ushasikia ni mitaani. Sijakaa kukariri sifa za watu. Hasa paka dada yako kapotea, wewe ulikuwa wapi? Ungejibu swali langu, huenda ningekusaidia. Lakini kwa vile unaita jeuri, nenda na shida zako.
Endapo upelelezi ukikamilika, utaisaidia polisi kujua dadangu alipo.
Mpaka nisaidie polisi, nimekuwa ndugu yako au na ndugu na wewe? Huyo mtu aliyopotea na ndugu naye?
Kwani polisi wana undugu na sisi au wana undugu na wewe? Hata usijali, alafu unajihisi sana. Tutajua mbivu na mbichi.
Sawa, nimekuelewa. Tutaona kati ya mimi na wewe. Nimesikia vitisho vyako. Dunia sasa hivi mtu ukimpa kichwa cha habari anakuandikia daftari zima kuhusu upotevu wa dada yako. Mimi sihusiki. Hata kama nikienda polisi au mahakamani sina kosa lolote. Na kutafuta mtu hautafuti kwa namna hiyo. Unaweka mabango kwamba kuna mtu kapotea, nisaidieni kutafuta. Sasa nakupa pole, dada yako sio superstar. Hata kama ukiweka bango halisaidii lolote. Wewe nenda na shida zako.
Dola, anapatikana mtoto wa miezi 2. Dadangu atashindwa kupatikana? Alafu kama mmekariri mabango, hizo ni pigo za zamani. Sasa hivi ni kisasa. Itajulikana tu wapi dada alipo. Kama nahusika wewe, kama sihusiki mimi.
Azizi, vipi? Mbona unapiga magoti? Unataka niombe msamaha? Ushaharibu nini?
Hapana. Naomba ufumbe macho, nina zawadi yako.
We, nifumbe macho waondoke? Nakujua we. Uchelewi kunikimbia.
Hapana Konki, siwezi kukukimbia. Ningekuwa kukimbia, ningekuwa nishakukimbia tangia muda. Naomba ufumbe macho. Na hata kama nikikimbia, nikimbilie wapi? Kwa naye kuzidi wewe. Fumba basi.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna
Haya, fumbua. Unaionaje? Vizuri. Basi naomba upokee.
Takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Konki, nimegundua kwa nini unapenda maua. Unajua wewe ni mzuri kama maua.
Na zaidi ya hapa nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.